Aso
Dewey on the mix.
Najivunia
Niko tayari kujitoa kwenu wana mama mliopo Tanzania, mlioko Burundi, mliopo Kongo na nchi nyingine yoyote ile.
mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tunao uwezo,
Jamani, jamani, karibuni tena kwenye ASOV TV. Kama kawaida yenu, hapa mko na Dajane, Mama Jeanne Masimango Manduma.
tuamke kimawazo,
Nafikiri nyote mji peke mnaona tuko wapi.
na asovu kwa pamoja,
Tulitoka Sweden. Yani mnajua mois de mars gisi ilikuwa konferensi ya mama.
tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.
Tulipata mtu ambao mwenyewe amesema kama ASOV ikipenda kama anaweza akawa ambassadeur wa ASOV ama ambassadrice. Na hiyo yani tumeshuka wenyewe kuja kumuona. Na ni nani mwingine tena? Ni msanii wetu mpendwa, ambassadrice, ambassador wa ASOV. Nyonyo mnaona. Karibu sana dada WASTARA, ama wewe ndio utanikaribisha?
Inabidi mimi nikukaribishe wewe. Karibu sana dada Jane Tanzania.
Asante. Hapa ni wapi? Naomba ueleze ambao wanatutizama kwa saizi, hapa ni wapi? Bado uko Sweden ama vipi?
Hapa sio Sweden, hapa tupo Tanzania, Dar es Salaam. Hii sehemu inaitwa Keko, ni kwenye chuo cha ufundi VETA, tuko Dar es Salaam.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma, ukeketaji, unyanyasaji hakuna,
Niseme wewe dada Jane, karibu sana. Nimefurahi kumwona dada Jane Tanzania. Karibu sana.
Tutafanyaje? Dada WASTARA tunasikia yani mwenyewe tu tulikuwa na Sweden, yani inabidi mimi kwangu sijui ni miaka karibu 20 nilikuwa hapa Dar es Salaam.
apate elimu mtoto wa kike soma.
Lakini sasa hizi unajua dada WASTARA yupo, lazima ushuke. Tunakukaribisha na wewe jamani, member wa ASOV, karibu sana Dar es Salaam. Sasa dada WASTARA, nieleze baada ya mkutano wa ASOV ikoje wakati umerudi?
Baada ya mkutano wa ASOV nimerudi kwetu Tanzania, lakini kikubwa ambacho nimekuja kufanya hapa Tanzania kuweka mazingira, kuandaa wanamama ambao tushirikiane nao katika ASOV ili waweze na wao kupata elimu ya kuelimika jinsi ya kuishi kwenye maisha yao ya kawaida, jinsi ya kufanya kazi, kufanya biashara, kwenye ndoa, jinsi ya kuweza wao wenyewe kujicontrol au kujizuia na manyanyaso ambayo wengi wanayapata kwenye ndoa, makazini. Na vitu hivyo tumeshaviandaa na mpaka sasa hivi kuna maandalizi mengine tumefanya short film kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha wanamama wengine, kwa sababu sio Tanzania tunahitaji niendelee mbele, niende Burundi, niende Kongo, lakini wanamama wataniuliza na kitu gani ambacho nimewaandalia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimewaandalia hapa Tanzania, tunategemea kwenda kuwaonyesha Burundi pia, na nategemea kwenda kuongea nao. Na hapa Tanzania baadhi nimeshaongea nao na bado tutafanya vitu vingi tu ili waone kwamba balozi walionichagua hawajakosea.
Ehe, mnasikia hapo ni dada WASTARA Juma ambao anazungumza na hapa tuko, yani hapa ni kwake, hapa ni Dar es Salaam, si ndio hivyo tena? Yani sehemu zote ambao tunapita naona wanamfuata tu, sijui hata kama unakuwa na muda hata wasijua wa kununua chipsi mayai barabarani ama yani naona sehemu zote ambao unapita tu ni watu.
Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia.
Unajua kama msanii, kama Mtanzania, mwanamama, lazima kuna unavyoona watu wanakufuata, mashabiki wako, unakaa unazungumza nao, wakikuona wana enjoy.
Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba. Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake.
Chips tunanunua lakini kwa mashaka sana.
Kwa mashaka Yani hapo watasema tazama msanii anauza chipsi barabarani.
Umeona hivyo. Kwa hiyo inabidi unajificha ficha vitu kama hivyo, lakini tunaenda nao sawa ya.
Dada WASTARA, gisi mimi naona hapa tunaye manager wetu na cameraman wetu kwa sasa ni kaka Juki, si mwingine tena. Naona yani amenionyesha program, yani hapa Dar es Salaam ndio mwanzo tu, yani gisi naona ya safari hii.
Tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Utawaficha ambao watizama ama utawadondoza kadogo tu, safari hii inaanzia wapi na inaishia wapi, kadogo tu.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Mimi naamini wataendelea kutufuata.
Safari hii kama mlivyoona tumeanzia Dar es Salaam, tulikuwa tumewaficha, hatujawa introduce sana kwamba hapa Tanzania kuna nini kinafanyika kupitia ASOV, lakini sasa tunaelekea Burundi, Bujumbura.
Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tunao uwezo,
ili kwenda kudili na wanamama wa Bujumbura na mashabiki zangu wote wa Bujumbura na wengine na wengine ambao wako Burundi, na baada ya Burundi tutaenda Kongo. Kwa hiyo ninachosema tu mkae tayari, ninakuja huko Wastara kuja kuzungumza na nyinyi wakina mama, kuja kuzungumza na nyinyi mashabiki wangu. Naamini tutaongea vitu vingi tu na tutabadilishana mawazo na tutafika sehemu nzuri.
Daisha Nine, unasikia dada Wastara mlikutana hapo Sweden conference ya wamama, saizi yani umempa raha hata anaendelea Bujumbura. Darishka hapo Londres, da Mami Manana hapo Holande, bila kusahau kipe yote ya ASOV hapo RDC na Bujumbura, Weisam na kadada Hamu, yani mko wengi tu, da Nancy, da Bijou, dada Wastara yuko nakuja. Nafikiri interview kwenye Radio Burundi itakuwa tayari. Naomba neno la mwisho tukate hapa, naamini kama watazamaji wetu watatufuata kweli safari. Neno la mwisho.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Mimi niseme nawapenda sana na niko tayari kujitoa kwenu wana mama mliopo Tanzania, mlioko Burundi, mliopo Kongo na nchi nyingine yoyote ile.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Basi mimi niko pamoja na nyinyi kokote kule ambapo nitahitajika kufika kama balozi wa ASOV kupitia nchi za Afrika. Nitajitahidi kuja ili tuonane na nyinyi, na nitakuja kama balozi wa Tanzania, lakini nia yangu ni kuzungumza na wamama wowote wale ili mradi tuweze kuelewana vizuri na kusikilizana. Nawapenda sana wanawake wote wa Tanzania, wanawake wote wa duniani.
Asante sana dada Wastara, naamini watazamaji wa ASOV hawatakuwa desu gisi tunasema kwetu Kongo, yani hawatavunjika moyo. Najua kama mambo mazuri bado inaendelea. Najua mko wengi ambao mnatufuatilia, bila kusahau wamama wote wa Norvege na wamama wote hapa Dar es Salaam, yani wamama ni wengi tu, bila kusahau wadaba Lomona Dunia, huko Bawili, huko Manchester, England. Msikie kusema oh, mbona unatusahau? Mko wengi wamama wa Linköping, sijui wamama wa Skellefteå, Dafilo, wamama mko wengi, bila kusahau mama wote wa Roxford, wamama Paulina, wa Da Bernadette. Yani hii ni mwanzo tu, dada Wastara bado yupo na mimi naamini mtamuona tena hata kwenye conference zingine ambazo zitafanyika, si tu Stockholm, sehemu nyingine hapa Afrika atakuwa anakuja yani kuwasalimia. Na si yani kama kuna mwaliko pia, si ndio hivyo? Wakati mwingine ni vigumu mwenyewe kujua nini inapitika wapi, lakini ukipata mwaliko inakuwa rahisi yani kujipanga na kikazi na familia pia. Na interview zaidi pia zitakuja. Hii ilikuwa tu kama kuambia kama dada Wastara ambassador wenu yuko hapa kwa ajili yenu, kwa ajili ya wamama, wanawake, tuende mbele na ASOV, si ndio hivyo?
Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame, tutetee haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia.
Mbele na ASOV, twende mbele.
Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba.
Wanawake, si hivyo? Tupo. Asante sana kaka Juki kwa kazi ambayo unaifanya. Ubarikiwe sana, bila kumsahau mume wangu mpendwa, mpenzi, Papa Apotre Pierre, mobale ya Mama Jeanne.
Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake.
Bye bye.